Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.
Aje?
Jaribu kupigia, najaribu kupiga na sioni mtu ashiki, shindo rada ni gani?
Ai, umepiga tena?
Eh, kushimo gani bana, tukuone.
Siwacha nitoe sauti unipate mahali niko.
Eh.
Eh. Usinipigie picha buda, zangu zimeshika.
Yangu bunda.
Eh, zangu zimeshika. Nipigie tu picha.
Piga picha.
Nipigie, zangu zimeshika sana.
Ama ungempigia umuulize unanisikia? Cheki, si umuulize kama nakusikia.
Eh.
Uulize.
Eh. Usipige mingi ashindwe kwani tuko wangapi? Huyu ni
Sawa.
Eh, buda.
Nimepiga picha umenisikia?
Sijasikia bana. Gani?
Hausikii nikipiga picha tena.
Hebu kata upige nisikie. Ni uko na huku ndani ndani?
Hapa hivi tu tiba zinamwanga nini? Zinamwanga sewage hapa hivi.
Eh, umeingia na huko ndani, kasikia huko ndani ndani.
Eh.
Eh, na hiyo barabara tunaingia mashimo zangu hizo.
Eh.
Oh, acha nikuje hivyo nijue pale huko.
Safi.
Unajua umenifanyisha kazi mingi kuniekeka hapa manze kizangla ekangu.
Sana.
Eh, na mimi nakuitia mangaji manzee.
Tunafaa tukue rada.
Kanje gani wewe kwanza wewe
Wewe hujui wewe hujui.
Sawa. Tusimwamini tena sana.
siku kwanza umefuatwa wewe maeria zangu wewe. Unajua saa zingine unaweza kuwa umefuatwa na wewe uko itaya kunishikisha.
Chukua simu yangu.
Nakwambiaje?
Ako na mic.
Eh.
Eh, mimi nakuletea dili moto leo, nakwambia leo niko na dili ingine, wacha tu buda.
Acha basi nikuje nisikie dili yako, nisikie ni dili ya kimama hii.
Safi.
Nenda chini chini chini.
Oh, nimemuona.
Si umenicheki kwa umbali?
Eh, nadhani sijui rada itakuwaje kwanza.
Safi.
Unajua hiyo mraia nimekuona nani mraia gani kwanza hii?
Ah, ni watu wanapita buda, ni aje wewe? Tulia wewe, kuja.
Weka hidden kamera.
Wewe kwanza wewe kuja pande yangu kama
Eh, jificheni huko bana. Mnataka kunichomea buda? Hoya, mnataka kunichomea ni aje?
Ah,
Sasa naenda kuongea na simu tena mnanifuata.
hapana, amekata, hajatuona.
Kwani mko na kauli gani bana?
Haja nini wewe enda tu vile tulikuwa tumeelewana. Hakuna kitu imeharibika.
Hapana, wewe msikue hivyo.
Si anakuja kwa karibu.
Si ukae hivyo, si ukae paa, si ukae huko buda.
Sawa, sawa.
Si ukae kiseti, kwani mnakaa hapa namna gani bana? Eh,
Mtasimama wapi?
msimame hapo hivi kule mzizi hapa hivi. Kwanza tuongee na kafia mi. Ah, ni majiga, atoroka. Sasa nani? Najua rede ni kusema nini? Ah, najua rede ni kusema nini hawa? Hawajui rede. Kuja hapa hivi ati mnajifanya ati nyinyi ati mnajifanya ati nyinyi ngoja. Eh, kafia mi. Eh, buda na venye nimekusaka manze. Eh.
aje natafutaje kama nyanya.
Eh, hapana. Sio hivyo.
Kafia mi man, siku mingi bana. Siku mingi, siku mingi bana, siku mingi.
Ah, tulia kwanza wewe, kwanza wewe unakuwa na kelele mingi sana wewe. Wewe kwanza bwana nikumbusha
Si lazima, si lazima, si lazima.
Hebu tuende tukijificha.
kelele manze, ukuja kwa kizangile unakuja mdagi mdagi wewe, unaelewa hii maneno.
Sis. Inatakanga tu.
Wewe kwanza unajua umeniweka sana.
Unajua.
Unaniambia unakuja na mimi kwanza umeniwestia time mingi sana. Nilikuwa nimekuongoja hapo. Bado sikujui sauti, najua nakuja kwa umbali.
Ai, ukumbuki.
Lakini umenitia wasiwasi hadi nilikuwa naona hizi ni umanki unataka kunifanyisha.
Sasa si umeninao sasa. Si tutulia hapa bure tubonge ma 1 2.
Ngoja kwanza, mbona unanipeleka tu kwa kichaka huko?
Wanaume. Tutulia hapa, si lazima twende huko. Tutulia hapa.
Wewe, kizangila huwa hapangwi.
Safi.
Wewe kwani hujui hizi maneno wewe?
Najua buda. Si najua wewe ni mkuu wangu ni aje. Aje unani.
Utaniambiaje nikae hapo umeniweka muda mingi sana wewe?
Sasa buda.
Ulikuwa unasemaje kwanza, ni shughuli gani umefanya ukanitafuta hivi?
Buda. Sasa buda iko hivi. Na si ati kurusha maneno ama nini. Kuna kadiri fulani kajioni. Au kadiri kanatoa 2.5 million. Kuna jamaa alikuwa ananipigia simu, ananiambia anataka sehemu nyeti ya mtoto. Una ngeti?
Sijui kama director amebeba nini.
Buda, mimi hizo mashughuli.
Hebu sikiza.
Hizo mashughuli ngoja kwanza.
Hebu sikiza kwanza.
Wewe
Ashaweka nini?
Usikize kwanza nimalize ndo buda ushike venye nakwambia.
Hidden camera, sijui kama leo amebeba nini.
kwanza wewe hata ni kama sijai kuona kwa sababu hujui venye kizangila huwa anafanya mambo zake.
Haujabeba?
Sasa buda tena ni
Hauna headphone?
Unaona?
nini? No.
Kwani mimi ndo nakupanga, mimi ndo nakupeleka na rada, unaona?
Hii. Sasa utasikiaje ile kitu tutajuaje ile kitu wanaongea haki?
Hizi mashughuli za mabody parts mi kuna venye nilichorea kidogo. Niliingia kwa shughuli zingine za maana.
Unajua ungekuwa umebeba
Zipi?
Sasa ni wewe kwani unaniuliza shughuli zangu wewe ni
sasa tungekuwa tunajua vile wanaongea.
Sasa nakuuliza
nani?
Lakini jifiche tu sana, jifiche tu kabisa kabisa kwa hiyo kichaka hiyo.
Gafu, nakuuliza aje?
Unaniulizaje shughuli zangu wewe?
Wacha kusema hivyo. Unajua najua mzingi, najua tu lazima.
Unania
Sasa ubaya tusikii
Wewe
gani na
vile
lazima, wewe
unaona?
wanaongea haki.
najua lazima kila wakati wewe unakuanga wakoloria. Wewe buda nakutambua, wewe ni mbaya. Sasa iko hivi. Wacha nikwambie.
Hapana, lazima nikupeleke na rada. Unajua nyinyi wakulima wadogo.
Nashika, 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 nashika. Unajua shida buda.
Ndio nilikuwa na sasa hizo mabody parts ulikuwa unatakaje?
Hebu sikia. Iko hivi. Mimi nakwambilia kichere. Si ati mambo ya kurukaruka hapa nini, ati tunatafuta pesa Yesu tusaidia.
Unajua saa
Sikia, nitupate kichere tuomoke mara moja.
hii attention yangu ingine. Kuna shughuli ya maana sana napiga kwa
Huyo leo tunamnasa.
Lakini nakwambia mwanaume si wa
saa hii.
Pende asipende.
biashara moja, mwanaume si wa bibi mmoja.
Ndio nakwambia saa hii napiga shughuli ingine muhimu sana.
Sasa iko hivi. Nakwambia
Nashindwa hata ni aje jana. Awe kama we unasema ati wewe unanitambua, ni aje hujapata habari?
Sasa hatujui wanaongea nini. Sasa shida ndio hiyo.
Mbona ushiki hiyo simu?
ni wife ananisumbua. Ni wife ananisumbua hapa.
Ndio nakwambia
Takupigia, takupigia. Ni wife.
kama unanitambua sana ungekuwa umeshasikia habari.
Nakwambia. Sasa iko hivi. Ndio nakwambia.
Sahi kizangila anapiga shughuli ingine ya maana sana. Unajua the right man bravo. Sahi ni hot cake sana na kuna shughuli ingine nilikuwa napiga jana.
Unajua
So unashangaa wewe kama unajua unanijua vizuri, mbona hujasikia hujapata habari?
hebu shika, unajua
Ama umetumwa kunipima?
Senior.
kupima na nani, hebu shika nikwambie. Unajua mimi nilikuwa
Unajua
Hizo shughuli za mabody
nimepewa,
director hakubeba hii headphone.
parts mimi niliwachana nazo.
hebu sikia, unajua mimi nilikuwa nimepewa hii contract.
Sasa hii shughuli ya maana ni shughuli ya kutafuta Bravo.
Hebu sikia,
Wajua hatujui wanaongea
Na jana kwanza
hebu shika,
nini.
karibu tumchukue, lakini ilienda msege mnege.
hebu shika,
So unapata hii
Lakini apende asipende huyu
hebu
maneno sasa hii
jamaa leo
shika.
unaniambia ati shughuli za body parts.
tunamshika leo.
Wewe ushiki wewe.
Si ndio?
Unajua shida yako ni kurukaruka ati juu wewe ni kinara. Saa zingine unatulia unaambiwa. Ndio maana kwambianga boys look after boys.
Bana, wewe unajua
Lazima mtu achunge mwingine.
wewe bado ni boy, sisi ni mabazu, unaona? Na sijui nani amekupea hii information. Hii information mtu kaa wewe si expect ukuwe nayo.
Sasa nakupanga na wewe usiki.
Hiyo information delicate umetoa wapi unilete? Nama kwamba unilete hiyo shughuli kwanza. Nama kupea namba yangu. Unajua hivi ndio huwa mnatuingiza kwa noma zingine haziko.
Unajua ile shinda iko, mi kitu ya kwanza, tumekuwa tukicheza na wewe deal, lakini wewe kila wakati nikikuja kwako lazima nikukatie kaa deal ati ndio unipate buda.
Bana, unajua lazima Jua lazima upite mtihani baba.
Lazima kila wakati nikukatie. Mtihani ya nini? Kwani kila wakati lazima nikukatie?
Na nimekawia kuja hizi maeria. Ama jamaa wameachilia hizi maeria aje.
Si.
Nakwambia of late sasa nimekuwa niko na shughuli mingi sana hadi nimeneglect kuja kuangalia huku. Watu kaa nyinyi naachia kazi mnadhani sasa nyinyi ndio mabazenga huku.
Sio hivyo, sio hivyo mkuu.
Unaona hiyo
Huku hata ni safi.
hujaniambia nani huyo bana alikupea namba zangu unilete hiyo shughuli?
Namba yako sina kuanga nayo.
Hebu kwanza kuja tutembee hivi kwanza.
Kuna wengine wanakuja huku.
Namba yako nakuanga nayo.
Kwanza hiyo namba umenipigia ni ya business number na inanga watu wengi.
Si namba yako nakuanga nayo, si ni venye wewe unajifanyanga hadi wewe ati kichwa ngumu. Unatupanga hata memory.
Sasa ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasemaje?
Sasa nilikuwa nasema hivi.
Unajua jana kuna shughuli nyingine tumepiga na hiyo shughuli ilikuwa ya maana sana eh. Si unatambua Bravo saa hii? Unajua Bravo wewe kwanza? Unajua Bravo?
Kabisa.
Unajua wewe ni kawe ni mgeni huko.
Ai aje.
Eh? Unatambua Bravo?
Si mimi ni venye nakaanga huku machoche.
Hiyo jina unaisikia, unaijua vizuri sana.
Kabisa.
Unajua chenye ili happen jana?
Nisikia story.
Jana juzi ilikuwa tumbebe, si ndio?
Nisikia story na mabu.
Shughuli ikaenda hivi hivi, sawa? So mimi hata sifai kuonekana maeria. Kwa sababu hiyo issue, hiyo shughuli ilipiga nduru sana.
Sasa kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia wewe.
Unaona?
Nilikuwa nataka kukwambia hivi. Unajua sasa nimesikia polisi wameleta nguli sana, hata ma DCI huko tao wanatutafuta juu ati nisikia ati kuna msee alinyang'anya bunduki, sijui kuliendaje.
Wapi? Wapi? Ngoja kwanza. Unaongea maneno ngapi? Ni shughuli ya body parts umeleta ama
Hiyo ilikuwa dili ya jioni, hiyo ilikuwa dili ya jioni, unajua.
umekuja kugather information?
Hapana, lazima kwanza nikujenge venye iko, lazima nikwambie venye story iko. Na kama hebu cheki, na kama sio hivyo, sio hivyo masinicha aje tunafanya deal na wewe tena nikuwe snitch buda.
Nimekuambia uniambie. Unajua watu kama nyinyi ndio mnakuanga masnitch. Ati unasema aje ama sanse wanadai aje?
Wanaleta nguli sana, wanaleta nguli sana.
Masanse wa wapi?
Si huko tao unasikia mmoja wao alinyang'anya bunduki sijui.
Nawasikia, nawasikia.
Kwani kuliendaje?
Nawaona, nawaona. Sijui.
Venye kulienda usikuwe na wasiwasi. Hiyo maneno ilikuwa ni secret. So details za hiyo shughuli usijali nazo. Even though unasikia kuna kanini kalienda, kamchuma kalienda, lakini usitaki kujua mingi.
Yeah. Kabude.
Usitaki kujua mingi. Unajua Bravo alikuwa anapendwa sana na ofisi ya juu. Alikuwa anafanya kazi venye inafaa, unaona? Sasa kuna venye vijana kiasi tu walitumwa waende wamchukue wakafail.
Wakamficha.
Walimficha wapi? Alifail. Huo kuna karao fulani hapa alijifanya ndume, lakini we hata sijui kwa nini nakwambia hiyo story wewe.
Lakini cheki, kuna jamaa nisikia amefichwa buda.
Jamaa mgani huyo?
Kuna jamaa nisikia amefichwa sijui kuliendaje.
Wewe unajua hata nashangaa mbona ulikuwa umenitafuta by the way?
Mimi nilikuwa nakuwa nakutafuta, nilikuwa cheki cheki. Si cheki buda. Unajua shida yako ni mambo mingi.
Mbona ulikuwa unanitafuta? Ni shughuli ulikuwa umeleta ama namna gani?
Cheki. Cheki, kuna watu wako hapa.
Unajua hadi unani waste your time.
Unajua hii ile yote ni ya mzito wetu, mkuu wetu Gaddafi.
Nah, wewe unani waste your time bana.
Cheki. Hebu sikia.
Sasa ni hiyo shughuli wacha kunishika bana.
Sikia, hebu sikia. Hebu sikia, hebu sikia.
Wewe una kelele mingi sana.
Unajua shida yako juu ati uko na cheo utakaye kusikia buda.
Mwenye amekutuma kwangu unafaa.
Unajua shida yako uko na kuanga na cheo lakini usikiangi.
Hebu kwanza, hebu nipe namba huyo jamaa amekutuma kwangu kwanza. Anaitwaje huyu mtu?
Hakuna mtu amenituma, mimi tuma.
Na ni aje kama umejituma una kelele mingi? Kwani hujui kizange la pendange watu wana kelele mingi?
Kielele ya nini? Sio kielele, si unajua mimi ni rende.
Lazima ukuwe mpole buda. Unajua ukiwa karibu na ukiona karibu mtu mwenye ako juu yako, lazima uonyeshe ni kama una
Ni sawa, unajua ile shida inakuanga bro, sawa uko juu yangu na huwa nakubali, lakini mimi ni mzee kukuliko. Kwani nitafanyaje?
hizo uzee unafaa upeleke mbali. Hapa tunafanya kazi, unaona?
Ai buda.
Na ukileta mchezo ndaita workforce wangu kufinye finye.
Ah, sio hivyo, si.
Ama unaona kama tumekuwa soft sana.
Ah, nishakubali.
Unajua Bravo tangu aende, nyinyi mnadhani wote wamekuwa soft sana. Ni venye sasa tunafikiria shughuli kubwa kubwa.
Lakini sasa nilikuwa nakwambiaje? Nilikuwa nakwambia hivi.
Hebu kwanza nikuulize.
Uliza.
Sasa makarao wamepangaje? Juu inaonekana unajua mambo mingi sana.
Ah, hiyo ni fununu nilisikia. Sasa kuna kitu nilikuwa nimekuja kukuambia. Kuna makarao Wamekuja huku hii shimo yetu, si unajua hii shimo yote ni yetu.
Ni sana.
Na wache kujifanya juu buda, mimi nakupenda bro.
Amesahau na hiyo headphone sasa sijui kama anaelewa zile vitu anasema.
Na wewe ujuagi.
Unajua?
Sasa iko hivi.
Jamaa ako na stress zinamsumbua.
Unaona hii area juu ya ile story ya jana na juzi, kuna story inaendelea chini ya waba.
Nimesahau na vitu za juzi, amesahau na beti. Tumeenda kazi.
Unajua wewe kwanza unanikoroga, sikuelewi.
Sasa headphone nilimwambia siwaikot.
Kwa nini buda?
Mara ya kwanza ulikuwa umeniambia
Namsimamisha kazi kwa
Hapana, no.
umeniitia shughuli, si ndio?
Hata wewe kuna ile labda kuna siku ulitoka kwa nyumba bila kuvaa nini.
Mara ya pili tena nikasikia unaniambia story ya mafununu fununu fununu.
nini?
Sasa hata sikuelewi, unaona?
Wewe umevaa tai, si ulisahau?
Najaribu kuelewa na sielewi.
Mbona ulikukumbuka nasema master
Sasa venye iko
Unajua saa hii mimi nikwambia
vitu za kazi.
Hapana, kuna ile kusahau.
kuna shughuli tulifanya jana nikafeli.
Unajua hata niko
Kama ingekuwa ni hivyo, pana, wacha nikwambie.
Unaona? Eh,
Makosa zinapatikananga kila mahali.
ilifeli juu ya muku ni kurundi. Si wewe unapenda kufanya ndiru zako kiwewe. Na unajua sijai kufeli kwa mission buda.
Ah, ah.
Na mimi nikipata mission nakuita. Nikikuita wewe unasema ni kiburi niko nayo kierere.
wewe samaki ndogo unataka kuswim na
No,
mistake imemalizwa.
samaki kubwa kubwa.
no, imekuwa mistake.
Hiyo shughuli nimekwambia ilikuwa secret.
Sasa sisi hatutakaa sana juu ya
Nilienda unaita samaki kidogo buda. Lete.
Ilikuwa tuchukue Bravo
wanini,
Ndio
na
tutawaambia shida.
maana ilifail.
niende naye tumfiche.
Ndio maana ilifail. Enda unipe hiyo janteni mchukue hapo hapo.
Unaona? Sasa ndo nakwambia sasa
Kama kuku na ndege.
Hiyo ni makosa.
kuna venye tulichukua kitu kidogo ya huo
Let us speak record a spade.
No, ni makosa si nini, sijakataa, but sio ati msimamishe kazi.
karao, unaona? Ndio maana sasa hii inafaa tuko mafichoni, unanipata? Na mimi najitambua, ndo maana nimekuja hapa, ulikuwa umeniambia ni biashara, unaona?
Inafika unampea respect.
Sasa nashindwa ni biashara gani uko.
Naona wewe
Sasa biashara ilikuwa ya jioni.
Ni stress ako nayo, sijui ako na stress gani.
Nilikuwa nakwambia kuna mtu anataka sehemu nyeti ya kasichana.
Sijui ako na stress gani, ako na stress nimemsoma
Eh.
Kuna ganga nataka kupeleka huko Nigeria
ati ameachwa.
Eh.
itengenezwe.
Eh.
Unacheki?
Eh.
Ndio maana nilikuwa nakupea hiyo business. Na wewe ushiki.
Oh, kuna mwenye anataka sehemu nyeti.
Hapana, sidhani kama ni hiyo.
Si ndio nataka sehemu nyeti ya kasichana.
Bana, nishakwambia niliachana nazo. Siku hizi na deal tu na macocaine kupeleka wasichana huko Thailand.
Na wewe acha nikwambie buda. Acha nikwambie hakuna maana ati ya ufanye biashara inakushikanisha karibu mwezi mzima.
Ati atakangi pasta. Aliachwa juu ya kuwa pasta.
Usifanye biashara ya siku moja umalizane. Nini buda?
Ah, si hiyo ni mzuri. Hii hata ukiachwa unashukuru Mungu.
Fanya biashara ya siku moja umalizane na hiyo maneno. Kwani?
Wewe sijui mbona sikuamini.
Pia.
Mbona naona ni kama haueleweki.
Eh?
Unajua tena wajua
Unayumba yumba tu na maneno, eh?
Siku yuba yuba nifanye iko. Nifanye iko buda.
huyu jamaa vile aendi huko nini?
Sasa hiyo shughuli unataka tupige aje?
Hiyo shughuli ni ya jioni.
Kuna watu wanamuonea wivu.
Ndiko nataka uende usakanye mbogi.
Kuna fan mwingine alikuwa ameniuliza kama
Juu sitaki ati useme oh nga nini nini.
ati huyu jamaa analewa.
Uende usakanye mbogi yako ukuwe fiti. Na mimi ile mbogi ya huko chini niwaambie wakae chini ya maji hawatajitokeza.
Kwambia analewa saa ngapi? Mimi nakujanga kwa hii studio yako hata bila kuambia mtu.
Ndio niende niite huyo customer tuanguke kwa meza.
Mbona wengine zinakaa hivi?
Tufanye biashara.
Hapana.
Tufanye biashara nimwambie sasa mimi nakuwaga broker.
Wakuwe tu free, wajua wacha mtu akuulize ile kitu yenye anaweza kuuliza.
Huyo ndiye mzito. Wewe umlipishe pesa zenye unamlipisha, hiyo mambo ingine ya huko juu si unajua venye unachezanga.
Kitu
Si ndio tupate kichele.
Na mimi napendanga deal kama hizi, lakini sasa hii unajua ile timing yenye imeleta hii deal inafanya nikuwe suspicious kidogo, kwa sababu na nimekuambia jana tulifanya shughuli moja moto sana, inafaa sasa watu
Kwani anataka nini? Ama anataka nakutaka. Ama hiyo tunajua ni obvious. Ni vile tujui ni saa ngapi.
sasa huyo mtu unaweza mjibu aje?
wanajificha, unaona?
Ama siku hizi unaenda tano vile yule jamaa alisema.
Lakini bado hatujaiogopa lawama, si
Ha?
Kama mtu anakuja kukuuliza, jua kweli.
mzigo. Lawama mingi tumezibeba.
Kweli.
Unajua sasa Bravo sana ni Bravo ni mtu hot cake sana sasa hii
Hiyo ni maswali
Ah,
inafaa.
wanakunywanga pombe.
eh.
Hiyo shughuli unajua venye ilifail
Kuna mtu alikuuliza hivyo?
Si ndio umesema hivyo?
jana imeleta shida mingi sana.
Wewe ni wewe huku ni include. Mimi nakwambianga mimi ni longlende.
No, aliniambia yeye aliambiwa.
Wakanyuge mwenyewe. Mimi wewe najua mahali ningemtoa.
Kama
Huyo tu ningemseti na dem.
Pombe na bangi.
Bravo sasa ameokoka bana.
Kuokoka nini?
Sasa ni yani point ni kuna mtu alikuwa anataka
Mtume anaombea watu.
Ningemuitia yule mrembo Kisanga huyo.
kumsaidia. Alafu mwingine
Na huyo
Bravo
akachoma.
mrembo ningemtengeneza na kangazami.
Mtu mwingine amemchomea
Muende hapo
sasa
akasema
hapo buda.
aguziki. Na
analewa.
Nakwambia nini?
nadhani ndo maana hiyo mission ilifail jana.
Wacha twende tuingie kwa hiyo game jioni.
Sasa unamwambia kwa nini? Si hizo ni mambo zile zina nini?
onifana
Kwanza ivane ndio ujue mimi nani.
Kuna fana alikuwa anataka kusaidia Elgis.
Wache kuniambia, wache kuniita samaki
Mimi nakwambia Bravo sasa,
Alafu mtu
ndogo.
Bravo ameokoka.
kwanza aliniambia mtu wa karibu na yeye
Bravo sasa ameshikilia neno, anaomba hadi kwa mamlima huko, anatesa watu na
mwenye alikuwa na confirm kwake akachomea jamaa akasema uongo mingi
confirm kwangu na mimi nimemwalika.
maombi hapo. Lakini mimi siamini
Sasa
Sasa alikuwa anataka kumsaidia.
hizo mambo zake hizo.
sijui.
Mimi hizo hapo kwanza hiyo shughuli ilifail kwa sababu ya
Anajifanya. Anajifanya. Anajifanya huyo.
Mwingine si mtu anaulizanga boss.
huyo jamaa sasa hii anaomba, anatetemesha watu na maombi.
Kama saa hii kitu iharibike kwangu, naenda kuuliza mama
Eh? Na nadhani na hizo nguvu zake maybe ndio lakini bado mimi najua zile nguvu
Ni vizuri kuuliza mama yako.
sio vizuri, kwa sababu hiki kama
tunatembeanga nazo pia si za mchezo.
Anataka hivi.
ni concern.
Bravo anataka hivi. Huyo si mtu wa kugoja kwa barabara.
Concern lazima kama ifikii mamangu.
Huyo anataka atolewe kwake manane.
Bibi yangu.
Manane.
Bravo, wewe kwanza wewe hujui maneno bana. Wewe unasema unajua maneno na hujui maneno venye kuko.
Kwaje?
Bravo anatolewa kwake aje na saa hii ameshikwa?
Ukiolewa.
Ashashikwa.
Wewe kwani
Si ndio mvuto unanificha maneno, ndio nakuuliza maneno badala uniambie venye maneno iko, wewe unanificha ficha ukiniambia niko na kielele.
Wewe sasa wewe uko dunia gani unasema tunajua mambo?
Anaenda kwa third party.
Time zote amekuwa ameshikwa hata jana venye tulienda kumchukua.
Ameniacha pale kama mtoto. Alikuwa anataka kumsaidia.
Ati sijui alikuwa ameenda kuomba sijui wapi karao sijui nini.
Mimi niliona alikuwa anataka kumsaidia.
Na tulikuwa na hiyo information.
Makosa ni
Unaona?
Eh.
Sasa pia sisi tukacheza deal ikaingiana lakini haikufaulu.
Inaweza kuwa labda nakupigia simu uchukue. In fact hiyo ni point aliniambia.
Unaona? Sasa kuna venye huyo karao aliumia nini, lakini rada iko safi, tunataka tu kuangalia kwa umbali.
Aliniambia alikupigia simu au Ati ulikuwa unakata.
Lakini objective ilikuwa ni Bravo.
Si kama
Tuone kama ni kweli ameokoka.
Lakini ni kweli ameokoka ama ni kujifanya?
Bravo ameokoka.
Mwenye alifanya hiyo
Ai, Bravo siwezi amini Mungu moja. Kuokoka nini?
Hata wewe unafaa uokoke.
Mimi?
Tuweke kwa lakini
Hapana, mimi nataka ngaji manzi. Ai, mambo ya kukula pesa ya wamama kanisani sitaki mimi, ati kukula collection sitaki.
Kule kwa kichaka.
Zina fungura 10. Mimi wacha nikae huku kwa mzae huku. Hii kichaka yote tulipona mzae si tujitibu huku. Mamita tunatoa huku tu, watu wanaonanga tunakaa kwa kichaka lakini hawajuangi tunafanya nini huku. Huku tunapanda bangi, mabiashara yote tunafanya huku. Na sasa nataka kuamsha, unaona sasa Januari ni January. Nataka kuamsha mabiashara huku utajua. Wacha hivyo unaniita, acha hivyo unaniita samaki kidogo.
Unaamusha. Lazima upitie kwangu na ushuru lazima utoe.
Hiyo iko sawa.
Nasikia mnafanya shughuli zingine ndogo ndogo huku.
Hiyo iko sawa, mimi nitakubali.
Na mtoi ushuru.
Mimi nakubali.
Hiyo maneno nitakataa kwanza.
Mimi nakubali. Mimi nakubali venye unasema.
Hiyo maneno nitakataa sana. Sasa ulikuwa unasemaje? Ulikuwa umepangaje?
Sasa nilikuwa nimepanga hivi, jioni tupatane wapi? Tupatane restaurant tufanye hiyo maneno. Ama tupatane kwa shimo. Juu kule tao unajua venye kumekuwa kunguri na nakwambia. Tupatane mashimo.
Rada ya makarao.
Oh, sasa rada ya makarao imekuwa goli. Mpaka si hata mpaka hata andi wamekuja timu sako huku man.
Wako huku?
Si ucheze chini. Si ucheze chini nakwambia.
Wako huku hujanichapia. Tunapiga na kupeleka nayo rada yote.
Bado, si Si utulie kwanza, si utulie kwanza buda.
Eh?
Si utulie kwanza.
Kwanza inafaa nitoke huku.
Si utulie kwanza nikwambie, si utulie.
Dada, Walikuja huku saa ngapi?
Si utulie buda. Buda uone huku mimi nimefinywa manzi. Hawa watu walikunja kwanza mimi nikawazushia. Wakaniambia Ah, hata sijui vizuri, walikuja mapema sana.
Saa ngapi?
Walikuwa kitu saa 9 huku. Ilikuwa saa 9 kweli? Eh, kitu saa 9.
Alafu wakasemaje? Walikuwa wanaulizaje?
Sasa hao watu mi kwanza kukuja walinipata bizi ya mi. Walinipata bizi yangu mi mwenyewe kwa bizi yangu na walinipata mi bila habari. Sasa mimi hata sikuwa nimejipanga buda.
So ukinipigia simu.
Sasa mimi venye niliona watu nikaona hawa.
Ngoja kwanza kidogo.
Eh.
Ukinipigia simu
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.